Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana, kuna vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni na kuhusiana na habari nzito kweli, nadhani ulikuwa labda uijui, ni kwamba ESMA Platnumz ambaye ni dada wa DIAMOND Platnumz amefunguka au amesema ametoa siri kuhusiana na moja kati ya event ambazo watu wengi sana nadhani walikuwa hawazijui kuhusiana na DIAMOND Platnumz. Na ni kwamba ni kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana mdomo wazi, kusema ule ukweli. Watu wengi sana wamebaki mdomo wazi, watu wengi sana wamekuwa kama vile hawakutegemea wala hawakutarajia kabisa kwamba DIAMOND anaweza akafanya kitu kama hiki, au maybe DIAMOND alishawahi kufikiria kufanya jambo kama hili, yani mambo ya ndoa. Sasa kama ulikuwa hujui bwana, ni kwamba DIAMOND bwana alikuwa katika mahusiano na mwanadada mmoja hivi ambaye ni anonymous. Nikisema anonymous ni kwamba hajawekwa wazi wala hajajulikana mpaka leo hii. Umeona, yani hakuwa kabisa mtu wa mitandao hivyo, wala DIAMOND hajawahi kuonyesha wala kushare moment yoyote ile ambayo alikuwa naye katika mahusiano katika mitandao ya kijamii. Nadhani utakuwa unanielewa hapa kitu ambacho ninachozungumza ni kwamba Platnumz bwana aliamua kuweka mahusiano yake kwa siri once time in life. Yani kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yake DIAMOND Platnumz aliamua kufanya maisha yake ya mahusiano kuwa siri. Hakutaka kabisa mtu yoyote ajue kwamba yuko katika relationship na mwanamke yoyote at that time. Na hii ni moment ambayo ni kipindi kile ambapo DIAMOND alivyoachana na Tanasha. Nadhani utakuwa unakumbuka ni kwamba DIAMOND alivyoachana na Tanasha bwana, kuna vitu fulani hivi vilitokea. Sasa ndo hivyo mambo yalivyo, ni kwamba DIAMOND alishakuwa na nia ya kuoa kabisa, yani alikuwa na nia ya kuoa na kila kitu kilishaandaliwa, maandalizi yalikuwa tayari ya ndoa. DIAMOND alishaandaa suti, nguo za kuvaa, plani za jinsi gani ambavyo ndoa hiyo itakuwa, mpaka hawa wa ndugu zake wa kike nao pia walikuwa wameshashonewa sare Uturuki. Umeona balaa hilo eh? Yani hii ilitakiwa iwe ndoa ya kihistoria hapa Bongo, kutokana na kwamba Platnumz bwana, watu wengi sana nadhani walikuwa hawakuwa wakiexpect kwamba anaweza akafanya kitu kama hicho, basi akaamua kufanya, alikuwa na mpango huo wa kufanya hivyo na kuacha watu wengi sana mdomo wazi. Sasa hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa unaambiwa kwamba DIAMOND bwana alishalipia mpaka mahari. DIAMOND alilipia mpaka mahari, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ndoa ikagailishwa. Umeona eh? Na hayo yote ametoboa hiyo siri. Aliyetoboa hiyo siri bwana si mwingine bali ni ESMA Platnumz katika moja kati ya vipindi pale Wasafi. Maana tunajua kabisa kwamba ESMA naye pia ameolewa hivi karibuni na Jembe. Kuna mtu anaitwa Jembe Wani ndio amemuoa ESMA na ni mpenzi wake kwa muda wa miezi kadhaa hivyo, ameamua sasa wafunge ndoa na hiyo ndoa tayari imesha happen na wameshafanya sherehe kubwa tu. Sasa kuna interview ambayo ESMA aliifanya pale Wasafi. Katika ile interview ndipo hapo ambapo ESMA akafunguka kuhusiana na kwamba hata kaka yake pia DIAMOND Platnumz alikuwa mbioni kuoa, lakini kuna mambo ambayo yalitokea ikabidi agairishe ndoa hiyo. So moja kati ya vitu ambavyo hata wewe pia mtazamaji wangu hapa Trend TV utakuwa unajiuliza ni kwamba how come, ilikuwaje, sababu ni nini na kwa nini DIAMOND Platnumz amegairisha ndoa? Huyo binti alijisikiaje? Wazazi nao pia ambao walikuwa kwenye heka heka za maandalizi ya hiyo ndoa walijisikiaje baada ya DIAMOND ghafla tu kugairisha kwamba na kusema kwamba sioi tena, nimegairi? So ilikuwa ni songo mbingo, ilikuwa ni kizungumkuti kweli kweli, ndomboro ya soro, haikuwa jambo dogo. Unaambiwa kwamba DIAMOND bwana alipata cold feet, wazungu wanasema. Unajua bwana, kama ukiwa unaoa mwanaume ni rahisi sana kugairi. Yaani hicho ni kitu ambacho labda ulikuwa hujui kisaikolojia iko hivyo. Yani hii inatokeaga kwa wavulana wengi sana pale unapotaka kuoa, inasemekana kwamba unakuwa kama kuna wasiwasi fulani hivi. Moja kati ya vitu ambavyo wanawake wenyewe wanavipenda sana au wanaviwaza tokea wakibalee ni issue ya kuolewa, kuwa na mume, kuwa na watoto na familia na vitu vingine kama hivyo. Lakini wanaume huaga wawazi kabisa hivyo vitu. Wanaume wengi sana huaga wakiisha balee bwana, wanawaza tu kuwa na wanawake kadhaa and then kuwa na pesa na vitu vingine kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo kuna kuwaga na hizi mentality tofauti. So kwa upande wa mwanaume kama DIAMOND vile the way alivyo na mafanikio yale yote, ni kwamba kusettle down kwa umri ambao yuko nao anaona kwamba ni masiara. So ni issue ya kawaida sana kupata cold feet au kuwa na wasiwasi wa kuingia katika ndoa, yani kitu serious, kujicommit kwa mwanamke mmoja huaga kidogo inawasumbua watu wengi. So hicho ndo kitu ambacho nadhani kilimkuta DIAMOND. DIAMOND bwana, unaambiwa kwamba wakati mama yake na ndugu zake hawa kina ESMA wako katika heka heka za maandalizi ya hiyo harusi bwana, ni kwamba DIAMOND ilibidi amuite mama yake na kumwambia kwamba Mimi nahisi siko tayari kuoa kwa sasa. Kitu ambacho kilionekana kama masiara, walishindwa kuamini, lakini at the end of the day ilibidi awaelezee tu ukweli kwamba kiukweli sijisikii kabisa kwamba niko tayari kuoa kwa sasa hivi, na nahisi kabisa iwapo kama hii ndoa ikitokea nitamtesa huyu binti bure. Umeona? So Mama Dangote kidogo bwana alikasirishwa na hiyo issue, ikafikia mpaka hatua akamwambia kwamba kama mimi sio mama yako basi hili swala ulisitishe. So DIAMOND japokuwa na kwamba mama yake alimtisha kiasi hicho, lakini still alibaki katika msimamo wake ule ule na kumueleza tu ukweli kwamba mama yake kwamba yeye bado kabisa hafikirii kuoa na wala hii issue ya kuoa, idea ya kuoa yeye hayuko nayo tena, ameamua asitishe ndoa. Kwa hiyo ndoa bwana ilikuwa ndoano pale pale. Umeona bwana, kwa hiyo hili swala likaishia hapo. Umeona bwana, so imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana hawakudhania kabisa kwamba DIAMOND kwamba alifikia hatua hiyo mpaka anataka kuoa na nini. So ni issue ambayo nadhani ilimwacha huyu mwanamke akiwa very devastated. Yani alikuwa nadhani na hali mbaya sana. Unajua mwanamke bwana akiwa anategemea kwamba kuna kitu fulani kinatokea, huyu mwanaume nampenda, nataka niolewe naye, na yeye pia amekubali na tuko mbioni kufanya hivyo, alafu ghafla tu from nowhere jamaa akasema kwamba hapana, nimegaili. Umeona? Kwa hiyo huyu mwanamke lazima alikuwa na wakati mbaya sana kisaikolojia, na hatujapata habari zaidi. ESMA mwenyewe hakuamua kufunguka kuweka wazi kwamba ni nani haswa ambaye janga hili lilimkuta, huyo dada ni yupi. Umeona bwana? Lakini kuna watu wanadai kwamba ni Tanasha, lakini kuna wengine wanasema kwamba kuna mwanamke mwingine ukiachana na Tanasha, ni baada ya DIAMOND kudate na Tanasha kuna mwanamke mwingine. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba pale pale walimchimba vizuri tu ESMA. Unaambiwa kwamba ESMA akatoa kama hinti, lakini alitoa mpaka jina la kwanza tu, hakutoa majina yote. Lakini kweli kuna binti anaitwa Sofia ambaye ndiye alitakiwa kuwa mke wa DIAMOND Platnumz. Binti huyu nadhani watu wengi sana hawajawahi kumuona wala hawajawahi kumsikia wala hawajawahi kuona heka heka zake mitandaoni. Ni mtu ambaye yuko very low key, na DIAMOND ndo hicho kitu ambacho labda alikuwa anakitafuta kwa mwanamke, akaamua kumuoa huyu binti, lakini at the end of the day akagairi. So huyo binti ESMA amedai kwamba anaitwa Sofia. Hajulikani Sofia gani, lakini unakumbuka enzi zile Mwijaku alishawahi kusema kwamba binti anaitwa Sofia Magulukumbwani. Hatujui kwamba ndo jina lake exactly au Mwijaku alikuwa tu kama anasherehesha mitandaoni, kwa sababu tunajua mambo ya Mwijaku the way yalivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Sasa wadau na page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapo kuna page hapa imeandikwa kwamba ESMA ameeleza jinsi DIAMOND alivyogairi kuoa wakati wakiwa kwenye maandalizi ya mwisho kabisa. Lakini pia kuna page nyingine wamesema kwamba bwana, kumbe DIAMOND alitaka mpaka kuoa, lakini alitoa mpaka mahari, lakini mwisho wa siku ndoa ikawa ndoano. Wakaelezea hapa chini kwamba ESMA amesema kuwa ilikuwa imebakia kidogo tu bwana kaka yake DIAMOND Platnumz aoe binti mmoja anayefahamika kwa jina la Sofia. Akaendelea kusema kwamba ESMA amesema kuwa DIAMOND alishashona mpaka sare na alizishonea sare hizo nchini Uturuki na mahari ilishakuwa iko imeshatolewa, lakini dakika za mwisho aliamua kubadili mawazo, japokuwa mama yake mzazi Mama Dangote alimtaka sana aoe, lakini ilibidi aweke wazi hisia zake kwamba hayuko tayari kwa muda huo. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na watu hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao baada ya ESMA kutoboa siri hiyo kwa mara ya kwanza kabisa pale Wasafi FM. Kuna mtu hapa anaitwa Safina amesema kwamba bwana, kwani wakina Sofia tuna tatizo gani? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Maukate amesema kwamba bwana, mtagini huyo Sofia tumuone na yeye pia kama vipi mumuoji tumsikilize na yeye pia akiyazungumzia hayo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja anaitwa Rola Stanley anasema kwamba bwana, hii sidhani kama ni kweli. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Malaika anasema kwamba bwana, hii familia sio ya kuiamini. Kwa mtu anaitwa Bob Gas 87 amesema kwamba bwana, kiukweli huu ni umbea tu, mbona ya kwake yeye hayasemi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Sofia nani huyo? Hebu mtuambie huyo Sofia ni nani? Kwa mtu mwingine anasema bwana, DIAMOND bwana tapeli nyie, mwacheni tu kama alivyo. Umeona bwana, kuna watu wanahisi hivyo. Hizo ni comment za wadau bwana huko mitandaoni. Kwa ndugu anasema kwamba bwana, kiukweli hakuna muuaji hapo. Kwa ndugu anasema bwana, mpaka sare alishona na hamsemi jamani, huyu Nasibu ana tatizo gani anakuja kugaili mwishoni kiasi hicho? Yeah, of course. Hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. At least amekuwa true to himself, aliamua kabisa kuweka wazi kuliko kumuoa binti wa watu alafu aanze kumsumbua.
Huwezi jua nini kingetokea au Mungu amemwepusha nini huyu kijana au huyu binti vile vile. So ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.